Unajua nini mpaka sasa?
Ni kweli Sanaa ameoa.
Kwa hiyo una mpango wa kumwacha?
Siku zote samaki arudi nyuma.
Unamaanisha nini mdogo wangu?
Lazima nimpambanie ili atoke kifungoni.
Mbona sijakuelewa mdogo wangu? Unamaanisha Sanaa kalogwa?
Sina uhakika lakini nahisi hivyo.
Basi sawa mdogo wangu. Kama kuna kikwazo chochote niambie, mimi nipo pamoja na wewe.
Sawa dada.
Unajua ndoa Sanaa inanichanganya sana.
Kwa nini?
Anafanya kazi za ndani kama yeye ndo kaolewa vile.
Do, kwa nini sasa?
Nashindwa kuelewa rafiki yangu amepatwa na nini.
Inashangaza sana. Kwani huyo mwanamke yukoje?
Ni mwanamke fulani hivi, yani ni bonge bonge fulani hivi kama wadada poa vile.
Kwa hiyo nataka kuniambia kuwa Sanaa atakuwa amelogwa eti?
Sina uhakika wa moja kwa moja, ila nitalifanyia uchunguzi niangalie.
Basi sawa. Emfanya hivyo ili kumsaidia rafiki yako.
Nitafanya hivyo. Na wewe usiache kuniwaza basi.
Umeanza.
Ni jinsi tu ninavyokupenda, nilivyokuweka moyoni.
Sawa, nitajaribu.
Inabidi ujaribu kwa sababu nakupenda. Sawa, nakupenda kiukweli yani.
Nitakwambia nikipata jibu.
Okay, sawa.
Vipi shoga yangu, naona umerudi nyumbani.
Umepamisi eh?
Yaani shoga yangu, nimejitafuta nimejipata. Tena sio anavyong'aa mwezi.
Oh, usiniambie.
Ehe. Yaani we acha tu maisha mazuri na yaishi. Yaani unaambia kuna kuishi afu kuna kuishiana.
We, kweli umejipata. Naona mambo sio mabaya.
Umejipata pataje? Mbona sikuelewi?
Kwani ulimpatapataje huyu mwanaume?
Hey, yaani yule mwanaume.
Sikia we binti, nilishakwambia sikutaki, sikupendi, sikuhitaji, bado tunanifuatilia.
Lakini Sanaa nakupenda ujue.
Lakini binti, mimi sikupendi ujue, na uache kunifuatilia.
Sanaa.
Chana mimi.
Sanaa.
Fanya mambo yako.
Hivi wewe, hivi utaacha lini kumfuatilia Sanaa? Mwenzako ameshasema hakutaki, hakupendi. Kwa nini unazidi kumfuatilia? Hata hivyo isitoshe atakuwa na mwanamke mzuri, sio kama wewe. Angalia ulivyochoka, unamfuatilia mkaka amesema hakupendi. Jiongeze, achana naye, mtu amesema hakupendi.
Latifa rafiki yangu, kwa sababu hujui alionikuta mimi.
He, yamekukuta yapi tena hayo?
Mimi sio kama nampenda sana. Simpendi hata kidogo.
Sasa kinachokufanya umtongoze ni kitu gani?
Maisha yangu ni magumu sana. Yaani hapa nilipo nadaiwa kodi. Yaani nikitoka huu mguu hapa, vyombo vyangu vyote vishatolewa kwa nje na mama. Ndio maana namfuata Sanaa, yaani muda wote mimi nimtongoze, mradi tu niingie kwenye maisha yake. Yule ana maisha mazuri, ana magari, ana maduka, ana nyumba nzuri, anaishi vizuri. Kwa hiyo ndio maana naona kama taira tu hapa njiani.
Kumbe shida yako wewe ni umpate Sanaa, sio kwamba unampenda.
Shida yangu nimpate tu.
Sasa mbona hiyo ni kazi ndogo?
Kivipi?
Nitakupeleka sehemu. Huyu utamshika tu. Kama utapenda, lakini nakupeleka.
Unipeleke sehemu? Sasa utanipelekaje sehemu ambayo mimi sijui? Yaani niambie tu sehemu ipi?
Sasa ngoja nikwambie. Kuna huyo mganga. Nitakupeleka, tunampa limbwata huyo. Wewe atakuwa si shida yako ni hela. Tunaenda kwa mganga, tunatafuta dawa, unampa limbwata.
Yaani
Huyo atakupenda tu.
eti, yaani shida yangu mimi anipende niingie tu mule kwenye maisha. Si unajua yule ana magari, ana maduka.
Yaani hiyo limeisha, yaani hiyo fanya kama limeisha. Kama uko tayari basi nikupeleke.
Ah, Latifa rafiki yangu, wewe nielekeze, mimi nitafika mwenyewe.
Ah, basi nitakuelekeza.
Haya basi sijali.
Flora. Flora. Vipi shemeji yangu? Mbona speed speed sana alafu nimekuita kimya. Shida nini?
Na bwana nisamehe, tunajua hali ya maisha yani. Hata sijakusikia shemeji yangu.
Usijali.
Samehe sana.
Usijali. Shida nini?
Nimetoka huko kuombaomba ushauri huko kwa rafiki yangu Latifa, ndo naelekea nyumbani.
Shemeji. Lakini yule pale ni mwanamke pia. Unadhani anaweza kukupa ushauri wa kukujenga?
Ndiyo shemeji yangu. Yaani kuna mwanaume namfuatilia mimi. Yaani mwanaume ana pesa, ana magari, ana maduka. Nimemfuatilia na kumfuatilia. Ndio maana nimetoka kwa rafiki yangu Latifa nipe ushauri.
Aha, sijakuelewa shemeji yangu. Unamtaka yule mwanaume au mnampenda zile mali zake?
Ana simtaki na simpendi kabisa, ila nimependa tu mali zake. Kiukweli mimi hata simpendi. Sema tu kwa maisha magumu na maisha ambayo anayopitia mimi. Rafiki yangu kanishauri niende kwa mganga.
Ha? Kwa mganga?
Ndiyo.
Unataka ukamfanya nini labda?
Shemeji tu ya yaani ati tu nikuache. Mimi nina haraka sana. Tutaongea hata baadaye. Sawa shemeji yangu?
Sawa sawa.
Sawa, tutaona.
Huyu mwanamke huyu. Sasa Latifa, mimi tupo kwenye kama mapenzi tu. Anapenda ushirikina. Sasa nikimuoa, sio mimi mwenyewe kaanza kanipika hata jahannam. Pesa sina. Hawa wanawake hawa.
Karibu sana, karibu. Karibu, siogope, karibu sana.
Aya. Asante. Asante.
Kabla hujafika hapa nimeshaona tatizo lako. Unataka kuolewa na mwanaume mwenye mali. Nalijua kabla hujafika hapa.
Yaani mganga, mimi naomba tu unisaidie kwa sababu sio kunioa tu. Mimi nataka anipende na nikiingia mule ndani, yani akishanioa, nikiingia mule mali zake zote, yani maduka, nyumba, gari zote aandike jina langu na kila kikao, yani niwaza mimi tu, asimwaze mtu aina yoyote.
Tatizo dogo hilo, tatizo dogo. Umefika, wananijua mimi. Uko Wabayasabe wananijua. Na uwezo wa kumsafisha mtu kwa upepo. Karibu nikusaidie tatizo dogo hili.
Na hata hivyo alionielekeza hapa hakukosea, na imani utanisaidia.
Ngoja tumuvute kwanza.
Sawa sawa.
Ngoja tumuvute, tulia. Ndio huyu. Hebu angalia vizuri, usiogope.
Usione sehemu pana maji.
Ndio huyu mganga, ndo huyu, naomba unisaidie. Ona ninavyohangaika, natumia kisimu kama hichi, nifanyie mganga, nakuomba. Na mimi nakutegemea wewe.
Tulia, kazi imeisha. Huyu ni mdogo sana kwangu. Shika. Nuia, shika, usiogope. Ongea maneno yako. Shika. Nuia maneno yako, usiogope.
Yaani ninuie kimya kimya.
Nuia kimya kimya, usiogope. Nuia. Tatizo lako limeisha.
Nashukuru mganga kama nitafanikiwa.
Utafanikiwa, ila kwa sharti moja tu.
Sharti gani hilo?
Usizae naye.
Nisizae naye.
Utafanikiwa.
Sawa, nimekuelewa mganga. Yaani mimi kikubwa nataka nifanikiwe. Hiyo kuzaa naye hiyo wala hata usijali.
Sawa, unaweza ukaondoka.
Sawa. Ay, sawa.
Unaweza ukaondoka.
Sawa. Nikifanikiwa tutaonana mganga.
Sawa.
Aya, sawa.
Hivi Latifa, hauna njia mbadala ya kutatua matatizo yako isipokuwa njia ya ushirikina?
Kwa nini unasema hivyo?
Nimekutana na Flora rafiki yako, kaniambia kila kitu ulichomshauri.
Lakini je, mimi nilijaribu kumzuia asimfuatilie huyo mwanaume lakini hakunisikia. Akawa anang'ang'ania. Ndio nikamshauri njia ya pili. Kwani mimi kosa langu ni nini hapa?
Angalau unavyoongea upuzi, hujisikii. Na maana wewe katika mazungumzo yenu ulikuwa mliongea. Hujamshauri aende kanisani au msikitini, lazima aende kwa mganga.
Basi naomba nisamehe kama nimekosea.
Nani akusamehe ambaye kipuzi kama wewe mnayofanya? Haya sasa. Mimi na wewe ni wapenzi. Hatujaoana. Unaamini mambo ya kishirikina. Nikikuoa, si mwenyewe ukaanza kabisa lazima utaniroga na mimi pia.
Basi naomba unisamehe, sitorudia tena.
Mimi sijapenda kabisa Latifa.
Nisamehe mpenzi, sitorudia tena.
Mimi sijapenda.
Samahani. Samahani, naomba unisamehe.
Ina maana ulimroga?
Unaona maisha yangu sio mabaya sasa hivi, naishi vizuri, nalala vizuri, naamka pazuri.
Kweli wewe shoga yangu wewe kiboko. Mimi siwezi kumroga mume wangu.
Mie aka mambo ya uganga wapi na wapi? Mume wangu tunapendana.
Ah, unapendana na mume wako. Nyie ndio mnaochelewa nyinyi kwenda mbinguni. Gari ya mbinguni inakuja jamani, mbinguni mbinguni ndio nyinyi mnakaa mnashangaa shangaa tu. Kwanza shoga yangu sijajia hata hicho. Kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani hicho shoga yangu?
Nataka nirudishe chumba na vitu vyote nataka niuze.
We, unauza vitu vyako vyote, akikufukuza je?
Kwanza ataanzaje kunifukuza? Kwanza yani kwanza ile akifukonyoka tunaenda kumuongezea kingine kitu. Kama nilimweka kwenye chupa namweka kwenye chungu. Hawezi kunifukuza, mwanamke kujiamini. Sasa utanitafutia mteja au utachukua wewe hivyo vitu?
Kwa kutafuta mteja au kujitafutia kununua mimi, kwa ngoja niongee na mume wangu.
Ndio ongee naye ufanye hivyo. Mimi nataka niuze faster niende zangu mjini, nyie kaeni hapa uswahilini kwenu.
Sawa, lakini ukitaka kuuza fikiria kwanza shoga yangu. Asije akawa ameshakupata wengine ukaanza kuzurura huko mtaani.
Wewe nifanyie hivyo bwana, wewe usijali kuhusu hilo.
Sawa, nitaongea na mume wangu, akinipa jibu nitakwambia.
Wala usijali, ndio nifanyie haraka haraka, nataka nikavipige vile vitu. Niishi zangu mjini, nyie kaeni na uswahilini kwenu, mnakaa mnanyosha vidole tu hapa.
Sawa.
Haya shoga yangu.
Haya.
Mimi ndo langu lilonijia hilo, naenda.
Cha kwanza simu, subiria kwanza hujamaliza kuje.
Yaani huyu mtu ni wa huyu alioleta mjini huyu.
Unajua mwanangu, sasa hivi simuelewi kakaako.
Niambie mama. Kafanya nini kwani?
Tokea aoe hata simu hajanipigia wala hata kuja hajaja.
Umeanza hivyo wewe tena unavyompenda mwana wae ndio wenyewe ndio kwanza unajua changa mpya ndoa. Unataka kaka aje nyumbani kufanya nini? Hebu mwache bwana tulie na mke wake. Mama kitu gani?
Lakini roho yangu nzito kwa yule mwanamke.
Ni kweli unaosema kwa sababu mwenyewe sijapata simu yake muda, ila tatizo unampenda sana mwanao. Sasa unataka kufanya nini?
Yaani sio rafiki, yaani roho yangu nzito kwa yule mwanamke. Nikiona kesho kesho kutwa hajaja, itabidi mimi niende huko huko nyumbani kwake nikajue kuna nini.
Sawa.
Maanake mama ndio mwenye uchungu na mwana.
Kweli unaosema mama yangu. Ila nitakusindikiza tujue nini kinachoendelea.
Vipi, chakula kiko tayari?
Hicho ndicho ulichokiacha. Haya, kipo pale mezani.
Unaweza kuniletea mwanangu nile hapa?
Ah, mama, mezani tu pale. Hebu nenda kale mezani bana.
Asante mwanangu.
Haya.
Unajua sana wewe ni rafiki yangu. Sawa. Tena rafiki yangu, tena zaidi ya urafiki wewe ni ndugu yangu kabisa. Lako langu, langu lako. Hivi ilikuwaje mpaka ukaoa? Tena ukaoa mwanamke mwingine kabisa, wakati mimi najua mtaraji wako ni Sara. Ilikuwaje ukaoa pasipo kunipa taarifa au hata kunipigia simu?
Kwanza rafiki yangu nikwambie kitu kimoja. Unajua haya maisha yanabadilika kama kinyonga. Sawa eh? Leo njano, kesho nyekundu, kesho kutwa sijui blue, hivyo eh. Mimi swala la kuoa ilitokea tu. Mimi nilipendana na yule mwanamke, tukaoana. Alafu kitu kingine, swala la kukutafuta wewe kukutaarifu. Mimi nilikupigia sana simu, nilikupigia sana.
Lakini ulikuwa upatikani. Nikaona sio kesi, mimi nikaamua kuoa na maisha yanaendelea.
Kwa sasa mtarajiwa wako amerudi ambaye ni Sara, unamweka wapi?
Kwa sababu mimi sasa hivi ndani na chombo kipya. Atafute mwanaume mwingine aolewe. Maisha yaendelee.
Hivi wewe upo serious kweli?
Sasa mimi ndio nataka nifanyeje? Sasa nitamsaidia nini hapo kwa mfano?
Yaani unaongea kabisa yani. Hey, wewe yani Sara amerudi na Sara atafute mwanaume mwingine. Unadhani ni rahisi kama unavyofikiria wewe? Eh?
Sasa ndugu yangu, mimi unafikiri nitamsaidia nini? Mimi nishaoa sasa hivi niko ndani ya ndoa na enjoy maisha. Umeelewa vizuri eh? Atafute mwanaume mwingine aolewe, maisha yanaendelea tu. Kwani shida iko wapi?
Wewe unanifurahisha. Yaani wewe unasema ndoa nyingine. Kwa hiyo hii ndoa ya kujisifia kabisa hii. Kweli umekaa kwa watu unajisifia kwamba na ndoa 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 gani?
Tunakoelekea naona nikera. Wewe nenda tu ndugu yangu. Mke wangu anakaribia kurudi. Wewe nenda tu.
Na kuonea sana huruma rafiki yangu. Kitakachokukuta wewe ni kibaya sana. Sawa, mimi naondoka, lakini ninachojua kwamba sio wewe.
Sio mimi nani sasa? Wewe nenda bana, ushanikera bana. Sio mimi, sio mimi. Wewe nenda bana. Wewe unanijua zaidi mama yangu aliyenizaa. Sio mimi, sio mimi. Tembea bana.
Sikia rafiki yangu. Ila mimi ninachojua nitakupambania tu kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Ila ninachojua sio wewe.
Bana nenda bana. Umerudi tena. Nimeshakwambia uondoke bwana. Mke wangu anakaribia kurudi muda si mrefu hapa. Wewe ondoka bwana.